Wanahabari hamjambo? Marahaba. Karibuni sana kwenye mkutano wa waandishi, watangazaji na wazalishaji, wahariri wa vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kwa mara ya kwanza toka serikali ilipoanza kutoa na kutambua mchango wa mitandao ya kijamii katika taaluma ya habari. Na sisi kama Wapo Mission International tumeona tutambue uhalali wa kisheria na mchango ambao mitandao ya kijamii inatoa sasa hivi katika taaluma ya habari, na nasema kwamba haikanushiki kwamba social media sasa hivi ndio inayoongoza kwenye kutoa taarifa, kuelimisha, sisemi kuliko, lakini inaongoza kwanza kwa wepesi, lakini pia ni kizazi kipya ambacho kimechukua hatamu hiyo ya kuisaidia jamii ipate kujua kile kinachoendelea katika jamii. Kwa hiyo nawakaribisha nikijua kwamba mimi sio tu mgeni kwenu bali ni mwenzenu, na kwa maadili ya tasnia ya habari huwa ni kwamba wanahabari huwa wanaheshimiana, wanastahiana, na pale inapolazimika kuteteana, wanaposhambuliwa kulindana, kwa sababu ni nyumba moja ambayo tuko kwenye field moja. Na sisi hapa pia pamoja na kwamba tunavyo vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, tumeona kwamba lazima kuwe na ushirika wa hasa matukio ambayo tunayaandaa kwa jamii. Tunatambua kwamba mmekuwepo na huduma ambayo mnaitoa ina impact kwa jamii. Kama unavyofahamu kwamba jamii ina uchaguzi wa kufuata ni nani ambaye anagusa interest za nani. Sasa sisi tuna interest na jamii kwa upande fulani, lakini hatuna interest kwa jamii yote katika ujumla wake. Kwa hiyo tukishirikiana ni kwamba tutafika mahali ambapo tusingeweza kufika, na ninyi mtafika mahali ambapo msingeweza kufika. Kwa mfano hapa mngefikaje? Kwa hapa mngekuja kujaje hapa? Mngetokea mlango upi, geti lipi kuja hapa? Lakini kwa sababu mlango nimeufungua kuanzia leo, ninaamini kwamba baada ya tukio hili ambalo ninataka kuwashirikisha likifanikiwa, itakuwa ndio tumetengeneza mwelekeo wa pamoja wa matukio mengine yatakayofuata. Na kama unavyofahamu kwamba nia yetu sisi ni kutaka jamii ijue, ishiriki kile kinachoendelea katika jamii. Hizo ni salamu zangu kwenu kama wahariri wa mitandao ya kijamii kwanza. Sasa nje kwenye ajenda. Ajenda sisi tumekuwa toka mwaka huu umeanza, tumekuwa tukiendesha matukio ya mikesha ya usiku wa Ijumaa mara moja kwa mwezi. Na hii mikesha tumeipa thimu ya Roho Mtakatifu. Sasa najua Roho Mtakatifu hiyo pia nayo ni habari ngumu kuielezea, kwa sababu Roho Mtakatifu ana tafsiri nyingi tu kiimani na kidini, lakini sisi tunamzungumzia Roho Mtakatifu yule ambaye Yesu Kristo Alipokuwa anapaa mbinguni, aliwaambia wanafunzi wake atamshusha, alafu atampokea. Na ilitokea hiyo baada ya Yesu kupaa siku ya Pentekoste. Kuanzia hapo duniani Yesu Kristo anawakilishwa na Roho Mtakatifu. Na sisi hapa toka mwaka huu tumeanza mikesha ya kila Ijumaa usiku kualika watu wa dini zote na hata wasiokuwa na dini, wa jinsia rika zote waje tuimbe tumsifu Mungu kwa nyimbo. Kwa hiyo tunakuwa na waimbaji ambao tunawaalika, wale ambao wana uzoefu wa kuongoza mikutano mikubwa, lakini pia kunakuwa na kipindi maalum cha ujumbe ambao wanatakiwa sasa wale waliokuja kwenye mkesha wapate ujumbe huo, na baadaye kunakuwa na maombezi kwa wote ambao wamekuja katika mkesha huo. Kwa matukio matatu: uimbaji, ujumbe na maombezi. Sasa mkesha huu wa Ijumaa hii ya tarehe 28, ni wiki hii na ni Ijumaa hii, ni mkesha mkubwa ambao tunawaalika watu wote wa dini zote na wasiokuwa na dini, wenye akili timamu, hata wagonjwa, kwa sababu wagonjwa tutawaombea, lakini wenye akili timamu tutamsifu Mungu pamoja. Lakini pia kutakuwa na ujumbe, na huu ujumbe hasa ndio nataka mnisaidie kuufikisha kwa waalikwa waweze kufika kwenye mkesha huo bila kukosa. Ujumbe wenyewe ni ujumbe ambao kama ungekuwa tu ni kichwa cha habari ungesema Mungu hagawi utajiri, bali anatoa nguvu za kupata utajiri. Mungu hagawi utajiri, bali anatoa nguvu za kupata utajiri. Kumekuwa na utata katika jamii na hasa katika vikundi, kambi, vituo na ibada za maombezi ambazo watu wanakwenda kuombewa ili kutoka kwenye umaskini kuwa matajiri, kwa sababu Yesu Kristo alifanyika maskini ili tuwe matajiri, na kweli ndivyo ilivyoandikwa. Lakini ukisoma vizuri maandiko unakuta kwamba huo utajiri hauji tu kama ambavyo mtu anavyoweza kuokota burungutu la noti barabarani. Kuna kanuni, na kanuni ni kwamba Mungu hagawi utajiri moja kwa moja, ila anatoa nguvu za kupata utajiri. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 12 mpaka mstari wa 17, Mungu akawa anamwambia Musa waambie wale wana wa Israeli kwamba watakapokuwa wameingia katika ile nchi ya ahadi, wakalima wakavuna, wakajenga nyumba nzuri sana, wakafuga mifugo ikazaliana sana, watakapoona tayari wanamiliki utajiri mkubwa kiasi hicho, wasimsahau Mungu, wakafikiri ni kwa nguvu zao wenyewe kwamba wamefanikiwa kupata utajiri huo, bali wakumbuke ni Mungu anayewapa nguvu za kupata huo utajiri, na anawapa hizo nguvu za kupata utajiri kwa sababu Mungu alikwisha kuweka agano na mababu zao akina Ibrahimu, ili aliimarisha hilo agano kwa kuwapa uchumi ule ambao ni endelevu. Sasa Watanzania katika awamu hii ya tano tunazungumzia wimbo mmoja wa kutoka kwenye ufukara kwenda kwenye uchumi wa kati, uchumi wa viwanda. Huo uchumi wa viwanda na huo uchumi wa kati unazungumzia habari za utajiri. Na sisi kama Wapo Mission International tunafahamu kwamba uchumi huo wa viwanda na uchumi wa kati hautatoka mbinguni au hatutatoka usingizini asubuhi mtu alikuta pale jirani pale kuna kiwanda tayari kimeota kama uyoga, tayari anaanza kuuza bidhaa na kupata pesa. Maana yake ni kwamba watu wanahitaji kupata nguvu zitakazowafanya wawe matajiri kwa kupitia uzalishaji unaoanza na ubunifu, alafu unaokuja kwenye uzalishaji na unaokuja kwenye kukua kwa uchumi. Yesu Kristo ameahidi Roho Mtakatifu anatoa nguvu hizo, na kwenye mkesha wa Ijumaa tarehe 28 kuanzia saa 3 usiku mpaka asubuhi, tunawaalika watu wote ili tutakapomsifu Mungu kutakuwa na ujumbe unaochambua ni namna gani ya kupokea hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Na tukishapata hizo nguvu za Roho Mtakatifu, mtu akawa nazo sasa, maana yake ni kwamba hizo nguvu ndizo zitakazomsaidia yeye kupata utajiri. Na hasa huo ndio ujumbe ambao ninaomba mnisaidie kuwajulisha Watanzania, wananchi wa jiji la Dar es Salaam na pembezoni mwake na hata nchi nzima. Mtu hata akatoka Mwanza, maadamu awe na mahali pa kufikia, akihudhuria mkesha tu ajue kwamba Roho Mtakatifu ndiye mgeni wa heshima kwenye huo mkesha. Unajua matukio mengine yote huwa ya kijamii, huwa tunakuwa na watu maarufu wanaokuja, anaweza kawa ni mkuu fulani, mheshimiwa fulani. Lakini huu mkesha ni wa Roho Mtakatifu. Yeye ndiye mgeni wa heshima, maana yake ndiye anayekwenda kutupa hizo nguvu ambazo tukiwa nazo, moja wapo ya faida ya nguvu hizo ni kupata utajiri. Naomba kuwasilisha. Kama yako maswali yawepo, alafu naamini kabisa kwamba maswali hayo yatajibika tu. Alafu naamini kwamba kila mtu ambaye anawakilisha chombo chake hapa ajue kwamba ukifikisha huu ujumbe ukawafikia walengwa, chombo chenyewe nacho kitapata nguvu. Chombo chako kitapata nguvu za Roho Mtakatifu ambacho kitafika mbali, kitafanya makubwa. Kwa sababu huu utajiri tusiufikirie ni wa wale huko nje. Wazie hapa hapa. Wazie hapa hapa kwa sisi tunaoalika. Yaani Tutoke na sisi katika mikwamo, twende juu zaidi, tufikie ulimwengu kupitia huduma na vipaji ambavyo Mungu ametupa, mojawapo ikiwa ni habari. Karibu kama kuna maswali.
Asante. Jina langu naitwa Evans Job kutokea Masanja TV. Nikiwa moja kati ya watu ambao wanafuatilia sana huduma za mahali hapa na kutambua ibada za ujazo wa Roho Mtakatifu ambazo huwa zinaendelea hapa, na kwa sababu umetaka kuwasilisha rasmi kwa Watanzania wengi ambao wanakutazama kwa muda huu, natamani uwaambie japo kidogo ni yapi mafanikio ambayo yanatokana na ibada hizo ambazo zinaandaliwa kila Jumapili, kila mwezi za ujazo wa Roho Mtakatifu kutokea kanisani hapa. Asante.
Kwanza ni swali zuri. Kwanza, faida ya kwanza inayotokana na hizi ibada za ujazo wa Roho Mtakatifu kwa wale wanaojazwa na Roho Mtakatifu, faida ya kwanza ni badiliko la kitabia. Badiliko la kitabia. Unajua, tatizo kubwa sana la umaskini sio umaskini, ni tabia sugu. Ya kwanza ikiwa ni uvivu, ya pili ujinga, ya tatu anasa bila uwezo. Sasa hizo ni tabia ambazo mtu akijazwa Roho Mtakatifu zinabadilika ghafla. Uvivu unabadilika, unakuwa na hamu ya kuchapa kazi. Ujinga anapata mafunuo ya ubunifu wa nini afanye na akifanye kwa bidii. Na tumeshuhudia watu ambao walikuwa wako hoi kitabia na wamechanganyikiwa, hawana mwelekeo, baada ya kujazwa Roho Mtakatifu wamebadilika kitabia na maisha pia yamebadilika. Tabia ikibadilika na maisha yanabadilika. Na hiki ndicho kitu ambacho Tanzania inakihitaji. Huyu Roho Mtakatifu sio mali ya dhehebu fulani. Roho Mtakatifu sio mali ya Gamanywa. Roho Mtakatifu ni nafsi kamili ya Mungu ambaye anataka kila mtu akimpokea, maana yake kunakuwa hakuna tena mediator kati ya mtu na Mungu. Roho Mtakatifu anaunganisha mawasiliano na Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo yale ambayo ulikuwa huyajui kutoka kwa Mungu utayajua, kwa sababu Roho Mtakatifu akiwa amekujaa atakupasha mambo ya Mungu, na mambo ya Mungu ni mafunuo, ni mawazo mapya ya ubunifu. Tunalalamika hakuna ajira. Si kwamba ajira ndio ufumbuzi. Ufumbuzi ni ubunifu wa kuzalisha vitu vipya na vinavyohitajika na vitakavyoleta pesa. Hii ndio nguvu ambayo Roho Mtakatifu anaitoa. Sasa mabadiliko ya kitabia na mabadiliko ya maisha lazima yatadhihirika katika uchumi wa mtu. Na ndio maana tulipokwisha kuona watu wanabadilika, tukaona sasa tuanze kampeni kubwa, sasa tuhusishe vyombo vingine kama ninyi hapa, ili watu wengi wajue, na wanapokuja hakuna kiingilio, hakuna tozo, hakuna malipo. Ile kwa sababu ni ibada, kuna sadaka. Sasa hiyo sadaka hiyo si, haina nongo nadhani, na haina kiwango, lakini kwa sababu ni ibada, lakini hakuna tozo, hakuna kiingilio, hakuna malipo. Na mabadiliko haya nayoyazungumza ni mabadiliko ambayo mimi ni shahidi wake. Mimi nilimpokea Roho Mtakatifu nikiwa kijana wa miaka 24. Umeelewa? Leo na miaka 62. Niko hivi nilivyo kwa sababu ya huyo Roho Mtakatifu na nguvu zake. Sasa nimezaa watoto wa umri wenu ambao nao pia nimeona Roho Mtakatifu anavyowasaidia. Sasa nataka jamii ya kizazi kipya ambacho ndio nguvu kazi ya taifa, ambacho kimeelemewa na anasa, Uvivu na maneno mengi, lakini hakuna vitendo. Na serikali ya awamu ya tano inahimiza uchumi wa kati na uchumi wa viwanda. Sipendi kuona watu wa nje wanakuja kugrab fursa hizo za kiuchumi wakati jamii ya Kitanzania inakuwa ndio wapagazi na watumwa wa hao watu wa nje. Nguvu ya Roho Mtakatifu tunayoizungumzia hapa ikiingia ndani ya vijana wa kizazi kipya, Roho Mtakatifu atawapa ubunifu wa kufanya mambo makubwa ajabu mno kuliko tunavyooza na tunavyoomba. Na wako ambao ni mifano hai, na wengine watashuhudia kwenye mkesha, watashuhudia kwenye ibada zinazokuja. Lakini kimsingi ni kwamba mabadiliko makubwa yanaanzia kwenye tabia.
Naomba kurejea kabla sijakabidhi mic kwa wenzangu. Moja kati ya shuhuda au matokeo makubwa sana kutokea katika ibada za ujazo wa Roho Mtakatifu ni shuhuda ambayo tuliipokea kama Watanzania ambao tunafuatilia vyombo vya habari kuhusiana na yule nabii ambaye alivuma kwa sifa ambazo hazikustahili na kumpendeza Mungu, lakini kupitia huduma za ujazo wa Roho Mtakatifu kubadilika kimwenendo na kitabia. Na alikuwa akikiri hili kwenye mitandao na sehemu mbalimbali akiwa anatembea kwamba ubadilisho wa kumpokea Roho Mtakatifu ndani yake umemfanya kuwa hai tena, yani kimungu zaidi. Na Watanzania wengi walikuwa wanatamani kusikia kutokea kwako askofu, kama mtu ambaye uliongoza ibada ile na alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alikuja kushuhudia madhabahuni hapa, walitamani kusikia kwako. Je, badiliko lile kwa nabii yule ambaye watu walimtazama katika taswira ile kwa nyakati zilizopita, je, ni bado linaishi ndani yake?
Aya, asante sana. Kati ya vitu ambavyo Roho Mtakatifu anashangaza watu, mojawapo ni hicho, ni kwamba mambo ambayo Roho Mtakatifu anayafanya hayatabiriki, ila yakitokea ndio watu wanashangaa. Mojawapo ni hilo. Hata mimi mwenyewe nilishangaa kwa sababu mimi sikujua, nilikuwa simjui. Tulikutana ana kwa ana kwenye usiku huo na akashuhudia alivyojazwa Roho Mtakatifu, na nikafuatilia baadaye kwamba amejazwa Roho Mtakatifu kweli. Nikaongea naye, hakuwa peke yake, na mke wake, na ushahidi wa mabadiliko ya kitabia kwake, ukiangalia kule alikokuwa, alivyokuwa na alivyo sasa, maana hivi sasa yuko chini ya uangalizi wa mission, yuko chini ya mafunzo, yuko chini ya maombezi na yuko chini ya ushauri unaoendelea, kwa sababu ametoka mbali. Kwa hiyo na sisi tunataka kuhakikisha kwamba mabadiliko yatakayofanyika yamfikishe mbali kitabia. Mpaka sasa tunaamini Mungu amemsaidia sana, amebadilika kwa kiwango ambacho alivyokuja na alivyokuwa na alivyo sasa kuna tofauti, lakini bado yuko chini ya uangalizi. Unajua swala la mgonjwa anapokwenda hospitalini, anapokuwa admitted, ni kwamba yuko chini ya matibabu, hata kama yeye anajisikia ni mzima, ni mpaka hapo vipimo vya mwisho vitakavyothibitisha kwamba sasa hakuna shida tena. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kumwangalia kitabia, na utafika wakati ambapo tutatangaza kwamba sasa yuko 100%, lakini hayuko kwenye sifuri tena, sio kama alivyokuwa. Na alikofika sasa hivi pana matumaini, na hii ndio inayonihamasisha mimi kuwaomba ninyi mnisaidie kualika watu, hata kama wamechanganyikiwa kiasi gani. Sisi hatuna ubaguzi, hatuna upendeleo. Roho Mtakatifu anamtaka hata kama mtu yuko hoi biditabani, anataka kumbadilisha huyo mtu kutoka katika hali hiyo ya uhoi wake na utabani wake, awe kiumbe kipya, awe mtu mpya. Lakini inataka mtu mwenyewe binafsi sasa akubali kwa hiari yake Kujishusha na kuwa chini ya maongozi ya huyo Mungu. Maana Mungu hatusaidii kwa kutulazimisha, ni mpaka tujitambue tunayo udhaifu na tukubali kuwa chini ya uangalizi wake. Mabadiliko yatafanyika ndani yetu kwa kadri tunavyojishusha. Huyo Bwana naamini tutapata ushuhuda wake kabla Yesu hajarudi kutuchukua tukiwa duniani. Nafikiri tutapata ushuhuda wake. Naam.
Asante. Mimi naitwa John Luhende, natoka gazeti la Msema Kweli. Na mimi na swali hapa kuhusu mikesha. Askofu, kuna mikesha ya ujazo wa Roho Mtakatifu ambayo imekuwa ikiendelea hapa kanisani na kwa muda mrefu sasa. Labda nataka ni kufahamu ina nafasi gani kwa vijana wa kizazi kipya ambao wanakabiliwa na changamoto za maisha.
Kama nilivyotangulia kusema kwamba mahali ambapo Roho Mtakatifu yupo, maana yake kuna majibu ya changamoto zote, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu, sio binadamu. Ingekuwa ni mimi ndio naye kuja kutatua hayo matatizo, ningesema hili Bwana, inabidi tufanye utafiti kidogo, ili Bwana tusubirie. Lakini Roho Mtakatifu yeye anakidhi na kukutana na changamoto zote pamoja na za kizazi kipya. Ninajua kwamba kizazi kipya kinataka matokeo ya papo kwa papo, instant results, matokeo ya papo kwa papo. Yani kiwekewa mikono tu tayari mfuko umetuna noti. Sasa maisha hayo na matarajio hayo ni matumaini bandia. Kanuni za maisha zinavyotufundisha. Hata wewe hivi unakuwa kuwaje? Unajuaje kwamba nimekuwa? Umewahi kujiona kwamba kidogo nimeongezeka, jamani nakuwa. Unapokuwa mtu hujioni kwamba unakuwa, lakini muda unaopita kama unapata lishe inayostahili, mabadiliko yanakuwa ni matokeo baada ya kutokea. Sasa ukishampokea Roho Mtakatifu, ujue umeanza safari mpya ya mabadiliko ya kiroho, ya kitabia, ya kiuchumi na pia ya kijamii. Hata lugha itabadilika, mawazo yatabadilika, utaacha kuwaza upuuzi, utaanza kuwaza mambo ya maana, na mabadiliko yatakuja kuonekana baada ya kuwa wewe sasa umechukua hatua ya kumpokea huyu Roho Mtakatifu. Mimi naomba mashaka ondoeni, waalikeni watu waje Ijumaa kwenye mkesha. Wao wenyewe watawaambia ni nini baada ya maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu kutakuwa pia na shuhuda. Kwa sababu hii swala la kujazwa Roho Mtakatifu sio mazingaombwe fulani hivi au kiini macho. Ni tukio kamili ambalo likimtokea mtu anaona na wengine tunaona na tunashuhudia. Na hili ndilo hasa linani excite mimi, linanisisimua mimi, kwamba vitu vingine unaweza kusema tu vikaishia hewani, lakini la Roho Mtakatifu sio jambo la hewani. Ni tukio kamili ambalo ukimpokea Roho Mtakatifu wewe mwenyewe utakuwa shahidi kwamba nimempokea Roho Mtakatifu, na sisi tutaona badiliko la papo kwa papo la wazi kwamba kweli umempokea Roho Mtakatifu. Maendeleo na mabadiliko yanahitaji full commitment, yani kujitoa sasa baada ya kujazwa, ni nini kifanyike. Naomba kizazi kipya, mimi nilipompokea Yesu Kristo nilikuwa kijana wa umri wenu, na wakati ule moto wa Roho Mtakatifu ulikuwa unawaka. Sasa hivi ni tofauti, huo moto wa Roho Mtakatifu haupo. Ndio maana nina wasiwasi, je, kizazi hiki kinaelekea wapi? Kwa sababu bila moto wa Roho Mtakatifu Changamoto zilizopo katika jamii, hakuna msaada kutoka ng'ambo wala kutoka China wala kutoka India. Msaada lazima utoke kwa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu yupo tena Ijumaa hii tarehe 28 kuanzia saa 3 usiku mpaka alfajiri. Karibuni wote.
Asante sana Askofu. Mimi naitwa Agustino Kiondo, nawakilisha Shalom TV Online. Swali langu litakuwa lina A na B. Kwanza, kwa nini mikesha hii ya Roho Mtakatifu imewekeza nguvu sana katika ujazo wa Roho Mtakatifu badala ya maombezi ya matatizo ya watu kama inavyoelezwa? Lakini B, je, ujazo wa Roho Mtakatifu una uhusiano gani na mahitaji ya watu?
Hilo la A ni kwamba tumeona kwenda kwenye shina la tatizo baada ya kushughulikia matawi. Ukienda kwenye maombezi kwa ajili ya matatizo ya kiafya, ya uzazi na nini, hayo ni matawi tu. Lakini shina la tatizo ni watu kutokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yao. Kwa hiyo ukiweka nguvu ya watu kujazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anapokuja ana karama zenye kushughulikia hayo matatizo mengine. Yaani ukiwa na Roho Mtakatifu na nguvu zake, ni kwamba matatizo mengine yanayohusiana na afya, uchumi, jamii, familia, Roho Mtakatifu ana karama za kuyashughulikia hayo akiwa ndani yako. Sasa ukija kwangu mimi nikuombee, wewe huna Roho Mtakatifu, nitakuombea tu, utaondoka hapo, lakini utabaki ni mkavu vile vile, na yale mambo uliyotaka yasaidiwe hatasaidiwa kwa sababu nguvu ya kukusaidia haiko ndani yako. Kwa hiyo tunaweka mkazo kwa Roho Mtakatifu kwa sababu ndiye solution ya matatizo yote. Hiyo jibu la kwanza. B, huo ujazo una uhusiano gani? Na hayo mengine nimesema katika jibu la kwanza. Roho Mtakatifu ana vitu vinaitwa karama. Karama ziko 9. Ya kwanza inaitwa neno la hekima, neno la maarifa, kupambanua roho, imani, karama za kuponya magonjwa, matendo ya miujiza, unabii, aina za lugha, tafsiri za lugha. Hivi vyote vinakuwa ndani ya mtu aliyempokea Roho Mtakatifu, na kila kimoja kinashughulikia mambo fulani yanayohusu mtu binafsi, maisha yake, kama ni familia, kama ni uchumi, kama ni afya. Maana yake ukiwa na Roho Mtakatifu, yeye ndiye atakaye kusaidia kwenye changamoto zote ambazo zinakukabili wewe, na hutahitaji msaada wa mtu, hutahitaji msaada wa nabii. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako huhitaji msaada wa nabii, kwa sababu Roho Mtakatifu ana majibu yote ndani yako na atayafanya yeye mwenyewe akiwa ndani yako.
Askofu, naitwa Anaseli Stanley wa Wapo Radio. Tumeona na mengi ambayo umeeleza kwa sasa ni mazuri. Kwanza tunakupongeza pia kwa kuendesha mikesha ambayo inaendelea ndani ya BCIC na pengine mafanikio yake wengine hapa wameyaona. Lakini kipi ambacho pengine tutarajia ama unakitarajia sana kwenye kuendesha mikesha hii ambayo kwa kipindi chote umekuwa nao tangu mwanzo wa mwaka huu ukianza hivyo kila mwezi, lakini sasa tunaelekea katika mkesha mwingine. Matarajio yako hasa ni nini kwa ajili ya kuendesha mikesha hii? Lakini kwamba unaamini kwamba Watanzania au jamii inaweza ikanufaika nini hasa kwenye hiki ambacho pengine unakiendesha kwenye mikesha?
Kwanza kama nchi, kama taifa, kama Tanzania tuna changamoto la mmomonyoko wa maadili katika jamii. Na mmomonyoko wa maadili unatokana na idadi kubwa ya watenda maovu kuwa wengi katika jamii. Na watenda maovu kwa sababu ni binadamu, Wasipobadilika watenda maovu, maovu hayawezi kubadilika. Taasisi nyingine za kijamii na za kisiasa zinataka kutumia sheria na kampeni za kisiasa kwa kuita kukemea maovu. Maovu hayaondoki kwa kukemea. Kama ingekuwa kwa kukemea angekuwa ameshaondoka, kwa sababu kuna wakemeaji wazuri sana wanaokemea maovu. Hayaondoki kwa kukemea. Maovu yanaondoka kwa watenda maovu kubadilika kitabia. Na ujazo wa Roho Mtakatifu unakuja kushughulikia kiini cha hilo tatizo la tabia. Kwa kadiri watu wengi watakavyojazwa Roho Mtakatifu, ndivyo idadi ya watenda maovu wengi itapungua. Na idadi ya watenda maovu ikipungua, maana yake na maovu nayo yanapungua, kwa sababu wenye kuyatenda wanapungua. Lakini wakati huo huo watenda maovu wakipungua, idadi ya watenda mema waadilifu inaongezeka. Na hapo ndio kutakuwa na matumaini ya uchumi endelevu, uchumi wa kati na hata na zaidi ya hapo, kwa sababu uadilifu utakuwepo, kwa sababu waadilifu wameongezeka. Kutoka wapi? Kutoka kwenye uovu kuja kwenye uadilifu. Anayefanya kazi hiyo ni nani? Roho Mtakatifu.
Naitwa William Ngia, natokea Gospel Movement. Kulingana na zima ya mkesha na zinazoendeshwa hapa, nataka kuuliza swali moja kwamba jamii kubwa sana ina, yani watu wengi tunahusanisha swala la Roho Mtakatifu na uzembe. Yani mtu anapokuwa ameokoka, anapompokea Roho Mtakatifu katika maisha yake, anatengeneza daraja ya kwamba nimempokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unajikuta mtu badala afanye kazi hafanyi kazi, anakuwa mimi ni mtu wa kanisani, mtu wa kanisani, yani uwezo wa kufanya kazi unapungua. Lakini sasa huu ni mkesha ambao unaongozwa kwa ajili ya kwamba Roho Mungu sio mtu wa utajiri, lakini anatoa nguvu za kupata utajiri. Je, kwa nini sasa unaiwekaje hii kwamba mtu anapompokea Roho Mtakatifu anaacha kufanya kazi? Kuna watu ambao unakuta anaacha kufanya kazi kwa sababu ana Roho Mtakatifu.
Kwanza, watu wanaojazwa Roho Mtakatifu original hawezi kuwa wazembe kabisa, kwa sababu Roho Mtakatifu sio mzembe kwa asili yake. Kuna watu wanaoamini kujazwa Roho Mtakatifu lakini si Roho Mtakatifu, na hao ndio kwa kuchanganyikiwa, kutokudhani au kutokujua Roho Mtakatifu anafananaje, wameaminishwa tu. Watu wanaingia kwenye kambi za ibada na maombezi kwa kuombewa na watumishi kama tunavyoombea sisi. Kwa hiyo mtu, nimeshaombewa, kwa sababu nimeshaombewa nasubiri muujiza utendeke. Umeelewa hapo? Sasa kama unaamini katika kuombewa, kuamini katika kuombewa ni tofauti na kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu ni tukio linalokutokea baada ya wewe kuwa na uhusiano na Yesu Kristo moja kwa moja. Lakini ukitegemea mimi nikuombee, alafu nikisha kuombea uamini kwamba umepokea, alafu utapata, alafu unasubiri kupata, maana hapo tatizo liko hapo kati ya kuombewa na kujazwa Roho Mtakatifu. Watu wanavichanganya hivyo vitu. Si kila kuombewa ni Roho Mtakatifu. Umenielewa hapo? Si kila kuombewa kuna kuitwa maombezi kunahusisha ujazo wa Roho Mtakatifu. Ujazo wa Roho Mtakatifu ni tukio linalojitegemea, tofauti na maombezi mengine. Na ndio maana tunalipa kipaumbele kwa sasa, kwa sababu Roho Mtakatifu akipata nafasi ndani ya watu, yeye ndiye atawapa nguvu ya kutoka kwenye uvivu, ya kuwa wabunifu na kuwa wachapa kazi. Mtu mmoja katika Biblia anaitwa Sulemani, ni tajiri aliyeweka rekodi ya utajiri, rekodi ambayo haijavunjwa mpaka leo. Na yeye alipata utajiri huo baada ya kupokea nguvu za huyu Roho Mtakatifu tunayosoma habari zake. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu ni zaidi ya unavyomfikiria wewe anavyotamkwa kwenye midomo ya watu. Wote tunamsema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, hata kwenye sala tunamweka Roho Mtakatifu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu. Hizo ni nadharia katika maneno. Lakini Roho Mtakatifu mwenyewe akipata nafasi ndani ya maisha yako akajaa, maisha yako kuanzia wakati huo hayawezi kuwa baridi tena, hayawezi kuwa tena maisha ya uzembe tena. Lakini pia nikubaliane na wewe, kuna watu wanaotafuta unafuu na wepesi na njia za mkato za kufanikiwa, na wanataka Roho Mtakatifu akimpata basi awafanyie. Roho Mtakatifu hakufanyii. Roho Mtakatifu anakuja kukuwezesha wewe ufanye. Sasa ndio kuna swala la mafundisho. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, tumeanzisha chuo cha maadili, kwamba watu wakijazwa Roho Mtakatifu wanapata mafunzo ya kimaadili ya namna ya kutembea na huyo Roho Mtakatifu baada ya kumpokea, ili wasiwe wazembe na kuishi katika utegemezi ambao haulipi. Na Roho Mtakatifu pia anataka kila anayempokea aonyeshe mabadiliko. Kama nilivyozungumza, kama hamjui Roho Mtakatifu anabadilishaje, basi mimi ni mfano halisi kwenu. Nilimpokea nikiwa kijana na sasa ni mzee. Natamani ninyi sasa mkifikia umri wangu muwe zaidi yangu, lakini mkianza sasa, mkichelewa itakula kwenu.
Askofu, mimi naitwa Jessica Matthew, natokea Shalom TV Online. Na swali ambalo linasema, tunaamini kwamba matangazo ya mikesha na maombezi yamekuwa yakisikika kwenye maeneo mengi, kwa maana ya TV, online na hata kwenye mitandao ya kijamii. Kwa maana hiyo basi, kwa mara ya kwanza tunaamini kwamba kuna mtu atakuwepo katika redio au hata vyovyote vile atapata ujumbe kuhusiana na mikesha na maombezi. Sasa mtu huyu atapata ujumbe, lakini kwa mara ya kwanza hiyo hiyo hataona sababu ama umuhimu wa mikesha na maombezi haya. Je, una ujumbe gani kwake ili aweze kupata hamasa ya kufika kwenye maombezi na hata mikesha?
Ndio maana nimekuita hapa unisaidie kumshawishi aje, kwa sababu inategemea wewe unayenisaidia kualika unamwambia nini huyo tunayemwalika. Lengo sio aangalie akiwa huko huko, labda walioko nje, walioko mbali, walioko nje ya nchi au mikoani mbali sana, au hatuwatarajii kwamba watakuja hapa, lakini walioko Dar es Salaam na miji ya kando kando yake, Morogoro, Pwani, kwa kweli nisaidie kuambia wasikose, kwa sababu Roho Mtakatifu anamtaka mtu kuwepo live kwenye eneo la tukio la maombezi. Asipokuwepo atasikia tu taarifa kwa wengine waliokuwepo, lakini hatanufaika na taarifa hizo, kwa sababu itakuwa ni taarifa tu kwake. Kwa hiyo nisaidieni, nashukuru kwa swali hilo, nisisitize, nisaidieni kuambia wale wanaofuatilia mitandao yenu Ijumaa hii kuanzia saa 3 usiku wawepo live, wawepo kwa wenyewe kama wenyewe kwenye huo mkesha, na wajue kwamba kila mtu ana dini yake, kila mtu anasali, kila mtu anatarajia kupata majibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini Roho Mtakatifu Ndiye mwenye majibu ya sala zote, na ukimpokea yeye umepokea majibu ya sala zako. Kwa hiyo ni muhimu sana, niseme ni lazima sana, na hii ni kwa watu wote. Kwa nini? Kwa sababu watu wamemtafsiri Roho Mtakatifu kama kitu cha kiibada ibada fulani ya watu fulani ndio wenye Roho Mtakatifu. Lakini ahadi ya Yesu Kristo ya Roho Mtakatifu ni kwa watu wote. Tena nasema watu wote wenye mwili. Kama wewe binadamu una mwili, maana yake Roho Mtakatifu huyu ni kwa ajili yako. Sasa utampokeaje wakati wewe ukiwa ni wa dini nyingine au huna dini? Maelekezo utayapata kwenye mkesha wenyewe. Nitakuwepo, nitakupa maelekezo unampokeaje huyo Roho Mtakatifu. Ujumbe nitakaotoa utakuwa na maelekezo mazuri tu ya namna kupokea, lakini huyo Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kila mtu aliye hai na anayehitaji kutoka katika mkwamo wa kiuchumi na mtafaruku na changamoto zisizokuwa na ukomo, anahitaji msaada wa ziada. Roho Mtakatifu ndiye msaada wenyewe.
Askofu, labda kwa kuwasaidia ungetoa location ya mahali ambapo kanisa lipo ili iwe rahisi kwao kufika, na mkesha unaanza saa ngapi kwa kumalizia?
Ya, asante sana. Mkesha huu unafanyikia ndani ya ukumbi wa BCIC Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo. Ukitoka Mwenge ukielekea Tegeta au Bagamoyo, kituo ni Jogoo au Interchick upande wa kushoto. Kuna bango la Wapo Mission International liko barabarani linaelekeza, na utafika moja kwa moja kwenye kituo hicho cha BCIC Mbezi Beach. Na pia kwa sababu ni usiku, hata ukiuliza sisimizi barabarani ukifika Jogoo atakuelekeza tu. Ninaposema sisimizi, ukauliza sisimizi kwanza hauwezi kumuona usiku. Maana yangu ni kwamba mtu yeyote ukimuuliza hivi BCIC kwenye maombezi ya Roho Mtakatifu ni wapi, atakwambia barabara hiyo moja kwa moja. Ni muda mfupi sana kutoka barabara kuu kuja mahali BCIC ilipo, na ni vizuri kuwahi mapema, pengine wanaotoka mbali kama unatoka labda Morogoro, Bagamoyo, kama unatoka Mkuranga, Mlandizi, Kibaha, ni vizuri ukaja mapema. Hata kama ukifika saa 1 ukumbi utakuwa uko wazi kwa ajili yako. Ni vizuri kuwahi kuliko kuchelewa, kwa sababu ikianza saa 3 utapitwa na mambo mengi. Ukishapitwa na mambo mengi unaweza ukashindwa kumpokea Roho Mtakatifu kwa sababu maandalizi yale ukianza toka mwanzo. Kwa hiyo kuwahi ni bora zaidi ili uweze kuanza kwenye ratiba itakapoanza. Na safari hii au mkesha huu tunatarajia kwamba Roho Mtakatifu si kwamba tu atawajaza watu nguvu zake peke yake, lakini kuna watu ambao wanahitaji msaada wa dharura. Tutaombea hata watu wenye matatizo ya dharura. Tutaombea hata watu wenye matatizo ya dharura. Tutaombea hata watu wenye matatizo ya majini, mapepo, mizimu inayowasumbua. Roho Mtakatifu anafanya kazi zote hizo. Kwa hiyo tutafanya kazi hizo zote, lakini kikubwa zaidi itakuwa ni wakati mzuri wa kuimba, kusifu na kumtukuza Mungu kwa uimbaji. Tuna waimbaji wazuri, kwaya ya KKKT Kijitonyama watakuwepo, wanafahamika nyimbo zao. Atakuwepo Solomon Mkubwa kutoka Nairobi, Kenya, anafahamika nyimbo zake. Tunao waimbaji wenyeji, Lilian Robinson Atakuwepo na BCIC Praise Group na waimbaji wengine ambao watashirikishwa katika mkesha huo. Kwa hiyo muda mwingi sio kusali. Mtu anasema yani toka saa 3 mpaka saa asubuhi ninasali tu. Muda mwingi au muda mrefu ni uimbaji, na hakuna mtu ambaye anachoka kuimba. Hata wewe ukija hutalala usingizi, kwa sababu kuimba kunachangamsha nafsi. Lakini wakati huo huo utakuwa na ujumbe, wakati huo huo na maombezi ya ujazo wa Roho Mtakatifu, wakati huo huo na kupata shuhuda za watu ambao wamempokea Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza kwa wakati huo. Hayo yote tuyatarajie kwenye mkesha huu. Asante sana.
Labda Baba Askofu, na swali moja tu la mwisho wakati tunamaliza. Hii ni nafasi ambayo nimeipata, ni bora nikaliulize hili swali. Katika uwasilishaji wako wa utambulisho wa Roho Mtakatifu, unaonekana kwamba ni ujumbe ambao ulitakiwa uwe umeshatangulia kabla ya jumbe zingine. Sasa namna ya uwasilishaji wako, kuna watu ambao sisi ni waandishi wa habari tunakutana na watu wengi mtaani, wanaona ni kama unashambulia huduma zao katika uwasilishaji huu wa Roho Mtakatifu. Sijui una nini cha kuzungumza kupitia presi hii ili kuondoa ukakasi huo ndani mwao, kwamba malengo ya huduma za Roho Mtakatifu si kushambulia huduma ya mtu, bali ni kutambulisha ule ujumbe ambao ulikusudiwa tangu mwanzoni.
Sawa. Ni natafuta namna ya kukujibu kwa niaba yao waliokutuma. Kwanza, huduma zote zinazofanya kazi, mwongozo wa huduma hizo ni kitabu hiki. Ukisha kukiuka maadili ya kitabu hiki na ukayakiuka hadharani, tutakukosoa hadharani bila kuhitaji ridhaa yako. Ukitafsiri kwamba ni kushambulia, huko ni kujihami kwako, lakini hakutaondoa ukweli kwamba kitabu hiki si mali ya mtu binafsi, hakitafsiriwi na mtu kama anavyotaka yeye. Ni kitabu cha umma chenye maadili yake na kinatafsiriwa kwa taaluma. Hilo la kwanza. Kwa hiyo ukitoka nje, hata mimi nikitoka hapa, nikitoka nje ya hiki, sitakwepa mashambulizi. Tofauti yangu mimi nikikosea huwa sijihami. Kama nikikosea sema hapo nimekosea basi. Na sisemi nimekosea ili yaisha, nasahihisha. Kwa sababu ninajua kwamba kuna vigezo vya kuzingatiwa kuthibitisha ninachokisema kama ni kweli ama si kweli. Hiyo la kwanza. Roho Mtakatifu ndiye msemaji mkuu kwa kitu kinachoitwa kanisa duniani. Na Roho Mtakatifu kama msemaji mkuu, hakuna mtu anayeweza akatumia jina au cheo chake binafsi akasema kwa niaba ya Mungu nje ya Roho Mtakatifu. Na yako ushahidi wa maandiko hapa unaoeleza hata manabii wa Agano Jipya walipokuwa wanafunuliwa, wanaposema wanasema Roho Mtakatifu asema. Kwa hiyo kuna changamoto katika kizazi chenu, naita chenu kwa sababu cha kwangu ni tofauti kidogo. Sisi katika umri wangu mimi nilipoanza huduma hizi, tuliishi kwa kuzingatia maadili, yani hatukujiteua tukatokea tu na kuanza kufanya huduma za kiroho. Tulifundishwa, Tukathibitishwa, tukasimikwa, tukaruhusiwa, na hata baada ya kuruhusiwa tukikosea tunafanya nini? Tulisahihishwa. Sasa kizazi cha sasa hakitaki kukosolewa au kusahihishwa. Kikisahihishwa au kikikosolewa kinadai kwamba kinashambuliwa. Mimi ninapotangaza habari za Roho Mtakatifu, wakati huo huo lazima nieleze zile ambazo si Roho Mtakatifu. Umeelewa hapo eh? Kwa hiyo nikisema jamani, hizi si Roho Mtakatifu, sishambulii watu, nasahihisha kile ambacho ni sahihi. Ukisema kuna noti bandia, maana yake lazima ueleze noti iliyo sahihi ni ipi, na unapoeleza noti iliyo sahihi ni ipi, lazima ueleze kwamba noti kama haina viashiria hivi sio noti sahihi. Sasa nikivitaja hivyo kwa walengwa, sishambulii, ila ndio ukweli wenyewe, wauchukue kama ushauri, waufanyie kazi na wasijihami, kwa sababu huduma za kiroho sio personal ministry, ni public ministry, na hakuna aliye juu ya, kama unavyosema kwamba hakuna aliye juu ya sheria, pia hakuna aliye juu ya Biblia. Asanteni sana.